Hili taji. Nawashukuru sana washabiki kwa niaba ya uongozi. Thanks a lot our fans.
Okay. Haji, mnatoka hapa sasa. Nguvu yote inaenda Kigoma kwenye fainali dhidi ya Yanga. Unaionaje fainali?
Of course finali always inakuwa finali. Finali hata ukicheza na timu ndogo au timu dhaifu, ili mradi inaitwa fainali, fainali ni ngumu, lakini tumejipanga, tumedhamiria kuwapa furaha ya mwisho washabiki wetu kabla msimu haujafungwa. Simba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu fainali, itashinda kwa kishindo. I'll promise you guys, hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Fluke huahidi mara mbili brother.
Wanasema mzee Mpili ametangulia Kigoma.
Achana na mambo ya mzee Mpili, mechi ya mpira inachezwa uwanjani. Kama Mpili angekuwa anachezesha mechi angekuwa mabingwa. Mwaka wa 4 Mpili hayupo. Mwaka wa 4 tunachukua ubingwa, Mpili alikuwepo wapi? Mpira unachezwa pale uwanjani. Kilichotokea ni fluke, na fluke haiji mara mbili. Tunaenda kuwafunga kwa kuwafedhehesha, tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha. Tutashinda ubingwa FA. Wachezaji wale hawawezi kutuangusha mara mbili. Washabiki, asanteni sana. Thanks again. Thanks, thanks, thanks. Mmefanya jambo kubwa na mnaendelea kuisaidia klabu hii. Asanteni waandishi wa habari.
Medali zao zimevishwa na viongozi wote walioko katika stage wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. 2020 moja kwa moja wakielekea karibu stage. Nahodha tafadhali basi waonyeshe. Mwamuzi wa kati alikuwa ni Anthony Mtui kutoka Tanga na mwamuzi msaidizi nambari 1
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyoweza kushuhudia hapo ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiamsha shangwe shamra shamra
anaitwa Leonard Mkumbo kutoka Manyara, na mwamuzi msaidizi nambari 2 alikuwa Pascal Joseph kutoka Manyara, wakati fourth official Heri Safi kutoka Dar es Salaam.
kuhusiana na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo hii leo umefikia mwisho, na kama unavyoweza kushuhudia hapo viongozi wa klabu ya Simba na baadhi ya benchi zima la ufundi la klabu ya Simba wakiwa wapo mahala hapa, na kikubwa wanategemea kupokea kombe hilo. Kata.